Moja ya ofisi. Ofisi ya walimu ni shida kwa sababu mwisho wa siku tutatumia darasa kama ofisi, tutawanyima watoto. Na yeye kwa sababu anajinyima, ni mjasiriamali mzuri, amesema akipata hata 1,200,000 yeye anajenga ofisi. Atajua atajengaje, hela kidogo tu. Ndio watu ndio wataka wakusaidiwa. Sio wale ukiambiwa unataka nini milioni 18. Kwa hiyo anataka 1,200,000 apate tukale ka ofisi. Kwa hapa shuleni swala la vyoo ukigeuka hivi serikali imetusaidia sana. Ukiona vyoo hivi bwana ni bora, inawezekana wilaya nzima tuna vyoo vizuri, na ukija ukuta vimefungwa na kufuli, siku watoto wapo na viko salama. Kwa hiyo hapa tufunike hapa, na kimsingi ofisi ya walimu. Tuna uhaba wa madarasa, lakini ndio kama unavyoona tumeanza. Ngoja amalizie kwanza.
Kuna maeneo mengine unakwenda wanakuambia tusaidie, wenyewe hata msingi hawajaanza.
Hata msingi
Sasa wengine wanasema jamani, si mondonio riuko kwa lift niwe kibala.
kwa lift niwe kibala.
Wewe wiki nyomba ogoluga.
Hewa nani?
Yaani ogoluga alafu kwanya nina mwenjo.
Hiwi nadwa.
Obadelo. Kwa hiyo hii hatua ni kubwa sana.
Sawa.
Na mimi kama mwana Mwahango, na mimi lazima nishiriki. Tutashiriki, tutashikana mikono, tutahakikisha watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri. Sasa nilikuwa napenda pia tuyaone na yale madawati ambayo tulia
Twende tu hapo darasani. Tumuonyeshe kwa sababu yeye hakuwepo na yeye ayaone.
tuyaone. Tuyaone.
Ala! Yazone le mazoezi na jamani.
Tafuta kadi yako. Mbunge anasalimiana na wananchi wake. Vijana mko wapi?